Mheshimiwa Idd Kassim Idd atafuatiwa na Mheshimiwa Kunti Majala. Mheshimiwa George Mwenisongole ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na mimi leo kunipatia nafasi ya kuchangia ripoti hizi tatu, ripoti ya PAC, PIC na LAC. Lakini pia nichukue fursa hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa kunijalia siku ya leo kuamka salama na mimi kupata nguvu ya kuchangia ripoti hii ya leo. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anaendelea kuifanya. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa sana kuhakikisha ya kwamba anatutafutia fedha nyingi sana na kuzileta hapa nchini ili ziweze kutekeleza miradi mbalimbali. Ni ukweli usiopingika, mama yetu Samia Suluhu Hassan anapambana usiku na mchana kuhakikisha ya kwamba taifa letu la Tanzania linajenga mahusiano mazuri nje ya nchi, lakini pia linatengeneza fursa ya kupatiwa fedha mbalimbali zinazokuja hapa nchini ili ziweze kutekeleza miradi hii. Nilishuhudia siku moja, Mheshimiwa Spika, nikiwa kwenye mkutano mmoja siku ya walimu duniani. Mheshimiwa Rais alipiga simu akaongea hadharani kuwapongeza walimu siku ya walimu duniani, siku ya walimu Tanzania. Baada ya hapo alisema kwamba yuko safarini anaelekea India, na akasema kwamba ninaenda India wanangu kwenda kuwatafutia fedha. Ni ukweli usiopingika kwamba Mheshimiwa Rais amekuwa na kasumba ya kusafiri kwenda kutafuta fedha na fedha hizo zinakuja kwenye nchi yetu hii ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, kazi ya kusafiri kwenye ndege si kazi rahisi. Inawezekana watu wengine wakahisi kwamba kusafiri kwenye ndege ni furaha na starehe. Kazi ya kusafiri na ndege ni kujitoa muhanga, kwa sababu wakati wowote ule likitokea la kutokea, wewe safari yako imeishia hapo. Kwa hiyo kazi ya kusafiri kwenda kutafuta fedha si kazi rahisi. Hivyo hatuna budi sisi kama waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumsaidia Mheshimiwa Rais kuhakikisha ya kwamba fedha ambazo anazileta hapa nchini zinaenda kufanya kazi iliyokusudiwa. Mheshimiwa Spika, sitaki kurudia mambo mengi yamezungumzwa hapa. Amezungumza Luhaga Mpina juu ya lot number 4 na number 3 na number 4 ya reli. Wamezungumza hapa habari ya Tan Oil. Wamezungumza hapa habari ya fedha ambazo zimepotea kwenye ukusanyaji wa mapato kwenye halmashauri zetu. Mheshimiwa Spika, mimi niseme inawezekana chanzo cha upotevu wa fedha, chanzo cha mafisadi kwenye nchi hii ni kizazi ambacho sisi wenyewe tumekiandaa. Na mimi napenda hapa nichukue fursa hii kuishauri serikali. Moja, iweke utaratibu. Moja, kabla ya vijana wetu na vijana wenzetu kupatiwa ajira, moja, kuanzishwe na chuo maalum cha uwajibikaji, ili kabla ya watu hawa kwenda kuajiriwa serikalini wapite kwenye chuo cha uwajibikaji ambacho kitakachowafundisha namna bora ya kwenda kuwajibika kwenye taifa letu hili la Tanzania. Lakini pia sambamba na kuwaelekeza wawe wazalendo kwa nchi yao hii ili waweze kutimiza majukumu yao ya kuwasaidia Watanzania. Mheshimiwa Spika, naamini kabisa kama mpango huu utaanzishwa unaweza ukarekebisha taifa hili la Tanzania kuwa na watumishi ambao wana maadili. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Spika, niseme tu kwamba hapa tunapozungumza naona mawaziri hapo wanachati. Mawaziri acheni kuchati, nisikilizeni hapa. Tusikilizeni. Mnanong'ona nini hapo? Lengo sisi hapa tunataka tuwasaidie nyinyi. Tunataka tumsaidie Mheshimiwa Rais fedha hizi zinazotafunwa za wananchi walipa kodi.
Mheshimiwa Idd Kassim Idd. Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa mbunge anachangia. Tujitahidi kusikilizana. Tupunguze sauti tafadhali. Mheshimiwa Idd Kassim Idd.
Asante Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Na niseme tu Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mawaziri, mtuheshimu wabunge. Tuheshimuni wabunge. Nyinyi mmekuwa tukiwapigia simu, amezungumza Maganga hapa, mimi nampinga kwamba wabunge tunafanya nini? Wabunge, Mheshimiwa Spika, tunatekeleza majukumu yetu huko. Tunapoona ubadilifu kwenye maeneo yetu, huwa tunawatumia message na kuwaeleza Mheshimiwa Mawaziri juu ya mambo yanaendelea kule, lakini hawachukui hatua. Ninao ushahidi hapa kwenye message, sitaki kumtaja leo. Nimemtumia waziri kumuelekeza juu ya fedha ambazo Daktari Samia Suluhu Hassan ameleta kwa ajili ya ujenzi wa shule na shule hiyo haijakamilika. Nimemtumia message kumwelekeza juu ya fedha za Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameleta kwa ajili ya kukamilisha zahanati, hazijakamilisha na zimeibiwa fedha, lakini hawajajibu na hakuna hatua zozote zile zinazochukuliwa. Matokeo yake wanachonganisha mawaziri na watumishi wetu kwenye maeneo yale. Tutapowaambia matatizo ya fedha kuibiwa kwenye maeneo yetu, wanarudisha taarifa kwa watendaji wetu wa kule kututengenezea fitna sisi waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika, hii haikubariki, haikubariki.
Taarifa, Mheshimiwa Spika. Taarifa.
Mtaona ya kwamba labda tunawaonea wivu, lakini hatuwaonei wivu.
Mheshimiwa Spika, kuna taarifa.
Sisi tuko hapa kuwasaidia wananchi, tuko hapa kumsaidia Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Kassim, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Jerry Silaa.
Mheshimiwa Spika, naomba kumpa taarifa rafiki yangu na swaiba wangu Iddi Kassim kwamba hoja ya Mheshimiwa George Simbachawene ya jana iliyoungwa mkono leo na Mheshimiwa Maganga ya wajibu wa waheshimiwa wabunge kwenye halmashauri zetu ni hoja ya kisheria na kikanuni kwamba sisi ni wajumbe wa kamati za fedha na uongozi kwenye halmashauri zetu. Kwa masuala ya usimamizi wa fedha kwenye halmashauri, sisi tuna nguvu ya kikanuni ya kusimamia kwenye halmashauri zetu na hatupaswi kutuma message kwa waziri bali kutimiza wajibu wetu kwenye maeneo yetu.